Follow on Instagram, Facebook, TikTok.
Mimi nataka nikuambie leo jamani, tunaumaliza mwaka huu.
Ndio.
Usimrudishe mtu ambaye alikutenda tena mara pili.
Usimpe nafasi.
Haijalishi kama mpenzi wako, haijalishi kama rafiki yako. Aliyekuwa adui hawezi kuja kuwa tena rafiki.
Hai badani.
Abadan asilani. Watu wengine msijifanye mna mioyo kama vile enzi za mtume, enzi za manabii. Kwa sababu aliyekuwa adui yako hawezi kuwa rafiki tena.
Abadan baqi.
Hakikisha hata kama alikuwa mpenzi, mpenzi alikuacha wewe, alikuona wewe ufai. Siku mbili tatu anarudi baada ya kukuacha akakuona una nuru, umesimama, maisha yako yanakwenda, anajifanya wewe shetani alinipitia. Mwambie kama shetani alikupitia kakae naye. Maana naona shetani una udugu naye wa hiari. Kakae naye. Acha kurudisha tena matapishi mara ya pili. Acha kuingia kwenye mkenge mara ya pili. Aliyekuacha na wewe muache. Ifike hatua kuna wengine inabidi wakuangalie tu. Jifunze kulingana na makosa. Hakuna last chance. Hakuna. Iwe kwenye mahusiano, iwe kwenye rafiki. Rafiki ambaye alikuwa mbaya kwako hawezi kuwa mzuri kesho. Mpenzi ambaye alikuacha wewe kwa kudhalilika, kwa kukudhihaki, hawezi kuwa kesho mpenzi mzuri. Jaribu kudelete alafu download.
Ipo hiyo.
Delete alafu una download, mambo yanakwenda. Acha kujifanya kama vile wewe Roho Mtakatifu. Kuna watu mjini wana Roho Mtakatifu.